Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na kitabu chetu kiitwacho Fiqh Sunna Linnisaa, yani fiqhi inayoenda na mwenendo wa Mtume Muhammad. Linnisai, hii ni kwa ajili ya wanawake. Wama yajibu an taarifahu kullu muslimatin min ahkam, na yale yaliyokuwa lazima kuyafahamu mambo hayo kila Muislamu wa kike katika hukumu za kisheria alizoziweka Muumba mbingu na ardhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tutaanza katika kitabu Libas, yani kitabu kinachoelezea mavazi, wazina na vipambo, linnisai, kwa mwanamke, wa hukumu nadhar, na hukumu ya kumtizama mwanamke, kuna hukumu gani? Na pia tutaangalia mavazi ya mwanamke yatakiwa yawe vipi, vipambo vinavyoruhusiwa kwa mwanamke na visivyoruhusiwa, vinavyotakiwa kuonekana na visivyotakiwa kuonekana. Naomba tuwe pamoja ili tuweze kufahamu Uislamu wetu, kwa sababu somo hili na kitabu hiki kinaelezea wanawake tu. Kabla ya jambo lolote, kwanza mtunzi wa kitabu anataka kutujuza mavazi ya mwanamke. Anasema awalan, mwanzo kabisa, libasu mar'ati muslima, mavazi ya mwanamke Muislamu. Ndiyo kitabu kinaelezea habari hizo. Sasa baada ya kujua kwamba kitabu hiki kinaelezea mavazi kwa mwanamke Muislamu, anasema ujubu satiru al-aurat, ulazima wa kustiri mwanamke utupu wake. Huu lazima umewekwa na nani? Huu lazima kauwajibisha nani? Huu lazima umewekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi aliposema ndani ya Qur'ani tukufu katika Suratul A'rafi aya ya 26, Mwenyezi Mungu anasema ya bani Adam, enyi kizazi cha Adam, qad anzalna alaykum, hakika tumejalia kwenu nyinyi. Anzalna ya hapa sio ya kuteremsha, ni ya kujalia, yani hakika tumeweka kwenu nyinyi libasa, mavazi. Lengo nini? Kuweka mavazi hayo Mwenyezi Mungu, yuwari sauatikum, yapate kustiri mavazi hayo tupu zenu nyinyi. Na mavazi haya ya kustiri tupu, yani ya kustiri mwili, yameitwa dharuria, ni ya kidharura, kwa sababu mtu huwezi kutembea aura, inabidi ujistiri. Kwa hiyo haya ni mavazi ya kidharura kutokana na maumbile aliyotuumbia Mwenyezi Mungu. Sisi sio mbuzi wa kutembea mikia juu. Sisi ni binadamu aliyotupa akili Mwenyezi Mungu na akatugeia mavazi na akayawekea utaratibu. Mavazi haya yanatakiwa yavaliwe kwa namna hii. Akaendelea Mwenyezi Mungu kwa kusema warisha na ngoya, yani ngoya kama vile manyoya ya kutengenezea mavazi hayo.
Na baada ya Mwenyezi Mungu kueleza mavazi hayo ambayo tunasema ni mavazi ya kidharura, yale ya kustiri mwili, Mwenyezi Mungu akasema walibasu taqwa, na tukaweka kwenu nyinyi vazi la uchamungu. Dhalika, hilo vazi la uchamungu, khairun, ndiyo bora zaidi kuliko hata hilo vazi la mavazi. Maana yake nini? Hata ukijistiri kwa mavazi lakini ukakosa vazi la uchamungu, bado wewe uko nje na misingi anayoitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufanya hivyo, dhalika min ayati llah, kufanya hivyo ni katika alama ya utukufu wa Mwenyezi Mungu na uwezo wake. La'allahum yatadhakkarun, huenda kwa Mwenyezi Mungu kufanya hivyo wanadamu watakumbuka na kuweza kuzishukuru neema za Mwenyezi Mungu. Hii ni aya inayojulisha kwamba hili jambo la kujistiri ni lazima, kwa sababu Mwenyezi Mungu atushushia mavazi ili tuyavae. Na ushahidi wa pili ni hadithi ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Wasuila nabii, aliulizwa mtukufu wa cheo Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam na mtu mmoja, anil aurati, kuhusiana na tupu, kwamba vipi kustiri mwili. Faqala, akasema maneno haya Mtume Muhammad, ihfadh auratak, hifadhi utupu wako, illa, isipokuwa, min zaujika, kwa mkeo, au ma malakat yaminika, au kwa mtumwa wako. Faqila, pakasemwa wakati mtume anazungumza maneno hayo, idha kana alqaum ba'dhuhum fi ba'd, je, watakapokuwa watu baadhi yao wapo kwenye baadhi nyingine, yani hawa aura hawa aura, vipi hapo Mtume Muhammad? Qala, Mtume akasema, in istata'at alla yarinaha ahad, ukiweza kutokuona huo utupu ahad, mtu yoyote, fala yarinaha, basi jitahidi asiweze kuona utupu huo. Faqila, wakasemwa tena, idha kana ahaduna khalian, je, pindi atakapokuwa mmoja wetu yuko tupu hana mavazi itakuwaje? Qala, Mtume akasema, Allahu ahaqu an yastahya minhu, Mwenyezi Mungu ndo ana haki ya kuonewa haya yeye, minan nas, kuliko kiumbe yoyote, kuliko hata mwanadamu. Kwa hiyo muonea haya Mwenyezi Mungu kwa kutoutizama huo utupu mwenzako, au muonea haya Mwenyezi Mungu kwa kuustiri utupu huo. Hapa tutakuja kusoma somo lingine ambalo linaeleza libasul mar'at amama al-ajanib, vazi la mwanamke mbele ya wanaume wa kando, yani wanaoruhusiwa kumuoa. La kwanza, annahyu an tabarruj walwa'id alayhi, ni kukatazwa mwanamke kudhihirisha mapambo yake mbele ya huyo mwanaume na ahadi ya adhabu kali aliyoahidiwa juu yake akifanya hivyo. Atabarruj, analitafsiri hili neno tabarruj, anasema antabedi almar'atu zinataha, ni kule kudhihirisha mwanamke vipambo vyake yeye, wa mahasinaha, na kuudhihirisha uzuri wake kwa kuonekana baadhi ya viungo vyake. Kavaa nguo sijui dela, alafu mabega yanaonekana, kavaa vazi, miguu inaonekana rangi yake, kavaa vazi linaloonyesha mwili wake. Hapa ndiyo tabarruja. Wama yajibu an tastura, wama yajibu an tasturahu, na yale yaliyokuwa lazima kuyastiri mwanamke huyo katika mwili wake inatakiwa ayajue. Mimma tastad'a bihi shahwata rijali, katika vile vitu ambavyo vinavuta matamanio ya mwanaume. Yani mwanaume akiangalia katika maeneo hayo, basi anapata hamu ya kufanya machafu na mwanamke huyo. Na ushahidi wa kwamba adhabu kali kaahidiwa na kwamba hilo pia limekatazwa la mwanamke kuonyesha vipambo vyake. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika surati Al-Ahzab aya ya 33, wala tabarrajna, wala msijipambe wanawake, au wala msionyeshe vipambo vyenu, tabarruja aljahiliyata alula, kama walivyokuwa wakionyesha wale wa mwanzo waliokuwa hawajui chochote, kama walivyokuwa wakionyesha wajinga wa mwanzo, yani kabla ya kushuka aya za wanawake kujistiri. Tutaishia hapo, na tukija tutakuwa tunamuelezea mwanamke aliyekuja kwa Mtume akitaka wafungiane mikataba juu ya Uislamu. Mtume alimueleza nini katika masala ya kujistiri? Tuwe pamoja katika kufuatilia darasa hii, itakuwa ni msaada kwa wanawake, maana ni kitabu kinachowahusu wao na kimeeleza kila kitu katika masala yanayowahusu wanawake. Wabillahi tawfiq.